Ile ban irudishwe kwa sababu ina affect. Kuna watu pia, ukiangalia katika Kenya, kuna watu wanachukulia hiyo nafasi na kukata miti ambayo haifai kukatwa, na hii inaathiri mazingira kabisa. Na wakati huu ambapo tunapata janga la tabia nchi, tunafaa kuendelea kuchunga miti kabisa, especially hii ya kiasili ambayo imezoea mazingira yetu. Kitu tunaweza himiza Wakenya ni kuwa tusipande miti, tukuze miti. Juu ukikuza mti utakuwa unauangalia, lakini kupanda utapanda na uende. So ni muhimu kupanda. Hata tunahimiza wakulima, ukipanda miti, panda miti ya aina tatu. Panda mti ya kuni, panda mti wa matunda na panda mti wa kiasili, ili mti wa kiasili uweze kustahimili wakati mkulima hana kuni atumie hii mti ya kuni, lakini ya kiasili awache, juu pia itasaidia mazingira yake.
Bilangu kwa serikali, juu mwananchi kumwambia akanunue mti aende akapande mahali ati shamba ni ya serikali ni ngumu. Mimi naweza omba serikali ijitolee sana sana, serikali za kaunti, serikali kuu, wakiwa wamehusishwa na magavana na MCA na MP, wakuje na miti watuletee sisi wananchi tuweze kwenda kwenye kuna maji, kwenye kuna mambo maji inatoka mashimo, na tutaweza kupalilia na njia ya maana sana. Kwa hivyo nawaomba tu wajitokeze, wakuje watuletee miti na tutaweza kupanda na njia ya maana sana.
Tuliungana kama chama ya kuwa tunazunguka mashule, miji kusomesha watu mambo ya ukuzaji wa miti, na katika hiyo kikundi iko na mpaka hata wanayouth wako hapo, vijana, na tunafanya kazi mzuri sana juu tunaelimisha watu mambo ya kuwa unapanda chakula yako mzuri. Tunaangalia mambo ya mchanga, mchanga yako iko na acidity mingi ama haina. Tunazunguka mpaka mashule, tunaelimisha watoto mambo ya ukuzaji wa miti, tunaonyesha mambo ya kuangalia taka. Unajua tukiongea mambo ya mazingira sio tu kupanda miti, unaangalia mambo ya mazingira yetu, mambo ya takataka, na tunawaambia kuwa hiyo takataka inaweza kuwa hata fertilizer, wanaweka mzuri. Na sana sana tunawahimiza wakatae mambo ya hii tunaitanga plastic. Plastic inaharibu hata mazingira yetu. Tunaweza omba tu tupate at least hata kama ni kuwa na pesa ya kuzunguka, juu huwezi elimisha watu, lazima ukiwaelimisha kama ni hiyo mambo ya takataka kutengeneza pesa, lazima uwe na pesa ya kuambia tunafanya hivi. So tunaweza omba serikali ichukue non-government organizations iwafund na pesa, na hiyo pesa iangaliwe kwenye inaenda.
Tulikuwa na entertainers Green Court South. Welcome. Tuanze na MTJ, mko tayari? Dancers, karibu. Toka hapo Green Cottage wajitayarishe.
Nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu.
Wale watoto waliachiliwa peke yao, watu wengine wa community wajaenda.
Maina ndiye alipanda hivi na akasindilia.
Shika bana, shika zibu.
Nene kama itafika.
Wahihinya hinya ũkanyita ũũ na karemwo gakonorania.
Capture me one. Capture me one.
Mukarora kanyamũ ĩno inyuĩ. Cibũ ndanoka. Atangĩgĩũka.